Jamani, tusali kwenye majumba yetu, na sio vibaya sala ya tarawih ukawasalisha watu wako nyumbani, hata kama unajua sura zako mbili, sali hizo hizo uwasalishe nyumbani, sio vibaya. Sala gani tumesema? Tarawehe. Kwa maana la isha ikasali msikitini na wengine nyuma ya imam, ukimaliza sio vibaya. Najua watu wa kamati za misikiti watachukia kwamba tunapunguza idadi ya watu wa fi sabilillah, lakini ndio sunna. Mtume wetu Muhammad sallallahu aliwasalisha watu tarawehi siku mbili au tatu basi. Kwenye zama zake alihofia isije ikawe faradhi, na alipokuja kutawala Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, miaka yake miwili hakuna sala ya tarawih ilikuwa inasaliwa msikitini. Aliyokuja kuirudisha kwenye hii sunna sio bida, ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na ni sunna sio bida, kwa sababu Mtume tayari alishatusalisha mara ngapi? Kwa hiyo Umar hajaleta kipi, lakini bora ni kusalia sala ya sunna wapi? Nyumba, isipokuwa sala ya laidi na sala ya Ijumaa. Kwa sababu sala ya Ijumaa pia ni sunnatul muakkad, ni sunna ya nguvu. Twende misikitini. Na ndio maana kutokana na utukufu wa misikiti Mwenyezi Mungu akajalia kwamba msikiti ndio eneo la pekee ambalo linasaliwa rakaa mbili za maamkizi ya msikiti. Hakuna pangine utasalia tahiyatul masjid, ni msikitini tu. Na ndio maana huwa mashehe zetu wanatukataza inapokuwa siku ya laidi, ukaenda kusali laidi kwenye uwanja, huwa wanakuambia ufiko unafanya nini? Kaa chini. Bali wengine wameenda mbali, hata siku ya Ijumaa unapokuwa unaenda kusali Ijumaa msikitini, lakini bahati nzuri ukakuta msikiti umejaa, kisha wewe ukatandika msala wako wapi? Nje ya msikiti. Baadhi ya wanachuoni wanasema si lazima kwako kusali tahiyatul masjid, kwa sababu uko wapi? Uko nje. Kama utasali sali kablia, kwa sababu tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, inasaliwa wapi? Ndani. Dalil, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjid, atakapoingia mmoja wenu msikitini. Mtume anasema fala yajlis, askai chini, hata yusalli rakatain, mpaka amesali rakaa ngapi? Mbili. Fala yajlis. Na hapa nakuhusieni muache ujuaji, maana kuna wengine wana tabia anapoingia msikitini, mfano ni saa 1 na dakika 28, anatambua kwamba kwenye msikiti huyu huwa wanasali na nusu, akipiga macho anaona bado dakika moja au mbili, unamuona anasimama msikitini kama polisi. Hamjawaona watu kama hao? Hasali rakaa mbili na pia hakai chini, anakaa wima, kwa hoja kwamba Mtume alisema usifanye nini, usikai, wakati anajinyima thawabu. Sheria inakwambia wewe sali hata ikiwa muda umeenea, maadama hawajakimu sala, wewe sali. Ikikimiwa sala pale pale umefikia, acha ukaingia kwenye sala ya nini, ya faradh, na ile yako ya suna Allah subhanahu wa ta'ala anakutilia tiki, unapata thawabu, kwa sababu ni amri ameisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu aliposema, idha uqimatis salatu fala salata illa almaktub, pindi takimiwa sala hakuna nyingine inajuzu kwa huyo muda isipokuwa sala hiyo ya faradhi. Kwa hiyo imekimiwa, ulikuwa unasali sunna, acha hiyo sunna uingie katika sala ya nini, ya faradhi, isipokuwa kama itakimiwa na wewe uko unalipa faradhi. Sijui kama naeleweka. Kama uko unalipa faradhi, endelea umalize hiyo faradhi, lakini ikiwa ni sala ya sunna, acha hiyo ya sunna uingie ukasali nini, faradhi. Ndugu zangu Waislamu, tujifunze kuwa tunasalia sala za sunna wapi? Nyumbani. Tuwalee watoto zetu hivyo, tuwahimize watoto zetu hivyo. Ameyafanya hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema siku moja nimelala kwa Maimuna bintul Harith, mkewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Zama hizo Ibn Abbas bado shabun saghir, bado kijana mbichi, hajabaligh. Amelala kwa Maimuna, na ilikuwa ni zamu ya Mtume kulala kwa Maimuna. Usiku aliposhtuka Anamuona Mtume yuko anasali sala za usiku. Ibn Abbas anasema na mimi nikajikongoja bila hata kutawadha, eh? Akajikongoja akaenda kusali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko anasali Mtume, Ibn Abbas akaja akafika anasimama kulia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni swala lingine ambalo kuna Waislamu wengi hawajui. Ukawauliza mnaposali wawili, mwenye kusalisha anasimama ng'ambo gani? Mpaka aanze atafakari kwanza ndio afikiri. Ibn Abbas akaja akasimama kulia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati sheria inajulikana kwamba imam ndio anasimama ya. Mtume akawa anachukua mkono wake anaupitisha kwa nyuma na mkokota anamtia. Matokeo, kwa sababu ni mtoto na kisomo cha Mtume ni kirefu, Mtume anasoma anasoma, wakati mwingine usingizi unambana, kanajikuta kanateremka kidogo, kanashegama, au akienda kwenye sijida kanabakilia chini. Anasema wakati mwingine nikishtuka tena yuko wima, najikutana kule kule penye nilitoa ndo nimerudia tena. Lakini na Mtume alikuwa hamuachi, kila akienda kinyume anamgeuza. Hebu fikiria, yuko anamfunza mtoto, yuko ndani ya sala, hajabale, lakini haya mafunzo yalibaki mwakili Ibn Abbas mpaka akaja kuwafunza matabi'in, wale ambao waliona maswahaba wa kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo unakutana mtu anafikia mpaka Mungu anamruzuku mtoto, ima binti ima mvulana, mpaka anafikia kubale, hajawahi kukosolewa na baba yake namna ya kusali, namna ya kusali hajawahi kukosolewa na mzazi wake, iwe kwenye udhu iwe kwenye kusali, hajawahi. Matokeo ni kufukuzaga tu watoto Jumapili na Jumamosi, mwende madrasa, hutaki kujua wanasoma kweli au wanaleta fujo. Na wengine akijaliwa ni kuweka mwalimu nyumbani na kumpa hiyo sabuni yake mwisho wa mwezi, kwa yeye mzazi anaona hapa ndo amemaliza, hataki kufuatilia na kutia juhudi kama anavyozitia kwenye masomo ya elimu dunia. Wallahi mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hautovuna isipokuwa kile ambacho umepanda. Hautovuna isipokuwa kile ambacho umepanda. Tuwaandae watoto wetu. Inawezekana Mungu akakujalia kwa juhudi atakazoziona unazifanya, Mungu akakutunuku hata mmoja ambaye atakukumbuka baada ya kufa. Na usione ajabu ukawazaa wengi na pengine ukakosa hemu hata mmoja kukuombea dua baada ya kufa. Kikubwa ni nini? Tukumbuke ya kwamba leo tupo na kesho tutakuwa hatupo, na tunahitaji tutakapokuwa makaburini thawabu zizidi kutufata. Ndiyo maana tujitahidi, ima tuache sadaka jaria au tuache elimu itakayonufaisha au vile vile tuache watoto wema ambao watatuombea dua baada ya kufa. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema.